Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Kununua nyumba zetu. Na katika utaratibu huo tutasomewa taarifa na katibu. Tutasomewa ile barua na katibu. Lakini kabla hatujaanza kusoma hiyo barua, leo katika kikao chetu yupo mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kinondoni, Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba, ambaye kwa wale ambao wameona bunge la juzi,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tarimba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi hii. Kwa kuwa serikali imekubali maombi ya wananchi na wakazi wa Magomeni Kota, familia 644 kuwauzia nyumba hizo na kuwapunguzia bei ya ununuzi na vile vile kuwaongezea muda wa kulipa kutoka miaka 15 hadi 30. Swali langu, je, serikali iko tayari kupokea shukrani zangu za dhati pamoja na wananchi wa Magomeni Kota kwa uamuzi wa serikali kuwauzia nyumba hizo na kuboresha familia zao, kitendo ambacho kinaonekana ni kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania? Na shukrani hizi zimwendee Mheshimiwa Rais na mtendaji mkuu wa TBA Bwana Kondoro.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani alizotoa Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nizipokee shukrani hizo ambazo ni kazi kubwa imefanyika na kweli amejali wananchi waliokuwa wanaishi hapo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa mbunge ametimiza wajibu wake wa kibunge, akalizungumzia, akatoa shukrani kwa niaba ya wana Kinondoni, lakini kwa niaba ya wanakota 644. Tumpongeze jamani. Kwa hiyo kwa maneno hayo naomba mtambue uwepo wa mheshimiwa mbunge akiwa na timu yake na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, na tunajua yanaweza yakatoka maneno machache. Kwa nini na viongozi wa Chama cha Mapinduzi? Mambo haya yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, na huo ndio ukweli. Hapa hatufanyi siasa, japokuwa watu wapo watasema tunafanya siasa, lakini tunazungumzia ukweli. Swala hili lilikuwa gumu, mchakato wake mgumu, lakini hata ukiangalia historia, na mimi naamini wale watakaokuwa wanasema kwamba mbona Chama cha Mapinduzi, tulipita hizi nyumba kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tukumbushane kidogo, tulipigwa pale mahakamani, mheshimiwa mbunge, mahakama ilitusulubu pale. Tulichokifanya mimi na timu yangu, tukapiga hodi katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, tukaeleza hoja zetu. Wakati ule mzee Mangula, makamu mwenyekiti, akaunda timu ikiongozwa na wakati ule mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam mzee Madabida na katibu wa chama Mr. Mihewa na wanasheria wa Chama cha Mapinduzi. Tukawaburuza pale kwa chama mstahiki meya na mkurugenzi wa halmashauri kwenye Chama cha Mapinduzi. Kesi ile ilinguruma, tukaibuka washindi. Mahakamani tulishabwagwa, Chama cha Mapinduzi kikatenda jambo. Baada ya hapo, Rais mstaafu Mzee Jakaya Kikwete akishirikiana na waziri mwenye zamana wa kipindi hiko, waziri wa ardhi Profesa Anna Tibaijuka, tukafanya mipango, tukaandaa mkataba Ambao halmashauri ya manispaa ya Kinondoni iligoma, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikatoa maelekezo na wakafata hayo maelekezo. Kwa hiyo hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo utekelezaji ule ukawa unaenda kwa kusuasua. Tuliondoka sisi hapa mwaka 2011 tarehe 31 ilikuwa ndio mwisho wetu wa kuwa katika eneo hili. Tarehe 1 mwaka 2012 eneo hili itakiwa liwe zero ground, yani asiwepo mtu. Basi baada ya hapo utekelezaji wake kwa yale makubaliano ambayo tulikubaliana na serikali haukufanyika. Tukaendelea kupambana kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tukaingia huku na kule, tukafanikiwa kupiga hodi kwa hayati Dr. Magufuli Ikulu Dar es Salaam. Lakini tulikuwa tunashirikiana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tukafanikiwa. Mheshimiwa Rais alikuja na akazungumza na wanakota. Siku anazungumza na wanakota, wenzetu majirani zetu walisema ndio mwisho wa Kota. Lakini kilichotokea walisema maneno mengi. Wengine wanakota walipiga njumage, wengine kila mtu alisema maneno yake. Lakini mwisho wa siku serikali ya Chama cha Mapinduzi imetujengea nyumba hizi. Katika kujenga nyumba hizi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikishirikiana na hayati Dr. Magufuli akiwa na msaidizi wake namba 1 kipindi kile makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, tukalifanya ili tulifanya. Mwenyezi Mungu lakini akatimiza wajibu wake kwa Dr. Magufuli, amemchukua ametangulia mbele za haki. Lakini Mheshimiwa Samia baada kwa mujibu wa katiba kuapishwa kuwa rais, tulipokuwa tunapita tulikuwa tuna hofu kwamba mama anaweza akabadili maamuzi. Tulifuatilia tukaambiwa msiwe na wasiwasi, kama mama akiwa makamu wa rais ina maana waliamua wote na rais. Ni kweli tumeona utekelezaji huo. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 3 alikuja kutukabidhi funguo katika viwanja hivi. Ulimwengu ulikuwa mashuhuda wa swala hili. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais akatoa ofa ya kukaa miezi 3 bure tukiwa tunajiangalia kwa utaratibu wa kulipa service charge. Ili sasa, kwa sababu maisha yale tulikuwa hatuyajui ya kulipa service charge, tujifunze. Tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Baada ya hapo tumekabidhiwa nyumba mheshimiwa. Ikaja changamoto kwenye bei. Wanakota wengi ambao wamenufaika na huu mradi karibia 80% ni wazee. Wengi wamestaafu, lakini hata zile pensheni zao ni za chini. Tukaona namna gani sasa serikali iendelee kutusaidia, tukaendelea kupambana. Serikali ilileta bei kwa mara ya kwanza milioni 58 kwa milioni 48. Lakini katika ile bei tukawa tunaambiwa tukae miaka 5 bure, alafu miaka 5 ya kununua, kwa ujumla miaka 10. Kama tunaiona mbele yako, tulihakikisha tunaendelea kuipigia magoti serikali kwa niaba ya wanakota 644. Serikali ikaunda timu. Huu ni upendeleo mkubwa kwa wanakota. Tunapokwama na kuipigia magoti serikali, serikali inatusikiliza. Serikali ikaunda timu, tukakutana na wataalamu kutoka idara mbalimbali, tukakaa chini, tukaweka makubaliano kwa milioni 56 kwa milioni 48 italeta changamoto. Lakini serikali na mkono mrefu ilifanya uchunguzi wa kina, ikawatuma wataalamu wakaja hapa, wakaja kutuangalia Ni nani anaishi, ni nani aliyokuwepo hivi sasa, ni nani hana uwezo. Kwa hiyo walipita kila eneo na wataalamu wakasema watafanya mapitio. Wakafanya mapitio, wakarudisha bei hiyo hiyo. Bado sisi wanakota kwa kupitia kama tunaiona hapa mbele, tukapambana huku na kule kuhakikisha mwanakota at least. Ni ngumu kila mwanakota kukubali kile serikali watakachosema, lakini kwa wengi tukaona tuweze kupata unafuu namna gani wataweza kumudu hili kila mtu aweze kununua hii nyumba. Tukazunguka tukaiomba serikali, wakasitisha tena bei. Baada ya kusitisha bei, serikali imeenda imetafakari. Ndio hayo katibu wetu atayasoma namna gani sasa serikali imeandaa eneo zuri la kuweza sisi kuweza kutusaidia ili tuweze kumiliki katika hizi nyumba.
Naisoma barua kama ifuatavyo. Yahusu gharama na utaratibu wa mauzo ya nyumba za Magomeni Kota, Dar es Salaam. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Wakala wa Majengo Tanzania unapenda kukufahamisha kwamba serikali imelizia kuongeza muda wa ununuzi wa nyumba za Magomeni Kota kutoka miaka 15 iliyoelekezwa na serikali awali mpaka miaka 30 ikijumuisha miaka 5 ya kuishi bure bila kulipia kodi ya pango kama ilivyoahidiwa hapo awali. Hatua hii imefikiwa ili kuendelea kutoa unafuu zaidi wa malipo kwa wakazi wa Magomeni Kota. Kama ilivyoelezwa awali, malipo haya hayatokuwa na riba. Malipo hayo hayatokuwa na riba. Aidha, ikumbuke kuwa tayari serikali kwa kuzingatia hali ya maisha ya wanakota iliondosha gharama zifuatazo: haikujumuisha faida yoyote, haikujumuisha maeneo jumuishi, maeneo ya lifti, korido, ngazi, maegesho ya magari na bustani. Haikujumuisha thamani ardhi. Pia muda wa kulipia nyumba hizo umeongezwa kutoka miaka 15 ya hapo awali mpaka miaka 30 ili kuwasaidia wakazi kulipia polepole. Hivyo basi, gharama za ununuzi wa nyumba hizo zinabaki kuwa kama ifuatavyo. A. Nyumba ya chumba kimoja cha kulala na sebule, jiko, choo, bafu na sehemu ya kufulia itauzwa kwa shilingi milioni 48,522,913 kwa muda wa miaka 30. B. Nyumba ya vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko, choo, bafu na sehemu ya kufulia itauzwa kwa kiasi cha shilingi milioni 56,893,455 kwa muda wa miaka 30. Kwa barua hii unaarifiwa kuwa wakazi wote wa Magomeni Kota wataandikiwa barua kujulishwa juu ya huu utaratibu. Watakaokuwa tayari watapaswa kuandika barua ya kuthibitisha ndani ya siku 14 na watapewa mikataba yao ya miaka 30 kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Aidha, kwa wakazi ambao bado hawatakuwa tayari watapaswa pia kuthibitisha hivyo kwa maandishi ndani ya siku 14 ili pia wapewe mikataba ya miaka 5 yenye masharti ya kuishi bure kwa nyumba hizo. Tunashukuru kwa ushirikiano. Imeandikwa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania.
Na mimi niungane na kiongozi wenu kuwatakia rehema na amani ya Bwana Mungu wetu kwa kutuwezesha leo hii kuwepo katika maeneo haya. Naweza nikadiriki kusema haraka haraka kwamba hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kumbukumbu za kiserikali, naomba tusikizane vizuri sana. Bahati nzuri mimi mmenichagua kuwa mwakilishi wenu bungeni. Naona mengi kule. Katika kumbukumbu za serikali hakuna mahala ambapo mwananchi alikuwa akipangishwa nyumba na serikali, baadaye serikali ikawa na mahusiano nje ya mpangishaji na mpangishwaji. Nafikiri mnajua mwenye nyumba yake akikupangisha, muda wa kupangishana ukimalizika, mmeagana. Uongo kweli?
Na ndio imekuwa hivyo. Hata juzi bungeni kulikuwepo na swali kutoka kwa mbunge mmoja wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jerry Silaa, akiwaombea wananchi wake, nafikiri kama mlikuwa mmesikia, wananchi wa Ukonga nyumba zao zilikuwa zimechakaa kama nyumba zetu za Magomeni Kota, akiomba serikali kama haiwezi kuzikarabati basi wauziwe kama vile ilivyokuwepo hapa. Maanake Mungu alitaka mambo mema yaanzie Magomeni Kota. Nilikuwa nikiwasiliana sana na kiongozi wenu Bwana George wakati mmekwenda CCM, Mzee Madabida akiwa ni mwenyekiti na katibu Mihewa, mimi nilikuwa ni katibu wa uchumi na fedha wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo na mimi nina mkono wangu katika jambo kama hili tangu miaka hiyo. Lakini mimi nilikuwa diwani wakati jambo hili linaanza, nilikuwa diwani hapo manispaa. Kuna mambo mengi sana, na mimi nataka niwaambie, mmepata kiongozi au mmepata viongozi. George na timu yake hakika ni watu ambao wa kimfano. Na sisemi haya kwa sababu yupo, huwa na mwenyewe namwambia kwamba wewe bwana, kama katika kuna watu ving'ang'anizi, wewe king'ang'anizi. Hakukubali kushindwa. Halikuwa jambo la kwake peke yake. Lingekuwa la kwake peke yake saizi wala angeshakata tamaa. Kwa sababu kuna milango mingine akigonga anafunguliwa, kuna milango mingine haifunguki na wala watu hawataki kumsikiliza. Lakini kwa imani kubwa Mwenyezi Mungu aliyomjalia yeye na timu yake, hawakuchoka hawa watu. Hili jambo halijawahi kuwa jepesi hata siku moja. Narudia, hili jambo leo msione mmekaa hapo, mmekaa katika mandhari ambazo hakuna watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba kweli serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itafika wakati itawapatia majengo haya. Naomba mniruhusu kusema maneno ambayo pengine sio mazuri kwenu, lakini ni mazuri. Kuwapatia maeneo haya sawa na bure. Nyie mnakaa Dar es Salaam, tembeeni Dar es Salaam, alafu usikie mtu kajenga jumba lake kama hili. Msitu, maana tusionee serikali. Mwenye nyumba ni mwenye nyumba, si ndio? Kajenga jumba lake kama hili, alafu akupe kwa bei hiyo ambayo tutaisomewa hapa, kwa masharti ambayo tutasomewa hapa. Hakika Mungu ni mwema. Na sitarajii miongoni mwenu atatokea mtu atasema yani hapo sisi tunatakiwa tuseme Samia oye kwa kelele sana. Dar es Salaam. Mimi naambieni kwa wale ambao wenye dini zetu, iwe ni Wakristo, mkilala tujipeni siku 7 ya kumwombea amani, afya Mama Samia Suluhu Hassan.
Hii ilikuwa ni kiu, Mheshimiwa mbunge wetu msemaji, tulikuwa tunaisubiri. Mimi binafsi naungana moja kwa moja na ombi lako kwa wananchi wa Magomeni Kota, tutumie siku 7 za kuweza kumwombea Mheshimiwa Rais. Sisi tuna kawaida Mheshimiwa, huwa tunaweka utaratibu wa kuomba dua pamoja. Niombe kwa nafasi hii pia viongozi mfanye utaratibu wa kuratibu dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais kwa hili ambalo ametusemea. Ni jambo lisiloweza kueleweka kwa haraka kama hatuwezi kushukuru kwa hili ambalo tumelipata wakazi wa Magomeni Kota kupitia kata yetu ya Ndugumbi. Mheshimiwa mbunge wetu, mimi pia ni kiongozi wa jumuiya ya wazazi. Katika kikao kama hiki au vikao vyote, kwa mujibu wa waraka wa elimu namba 6 wa mwaka jana, tunapaswa pia kuongea masuala ya malezi. Mama yetu pia anaongelea sana kuhusu masuala ya malezi ya watoto wetu. Tuna kauli mbiu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ile taratibu ambayo tunalelewa ya kulipa service charge tutaweza kulipa, na huo muda wa miaka 30 Hiyo pesa pia itawezekana kabisa kulipwa. Mwenzangu alitangulia alisema kama kuna pingamizi la kukodisha au kupangisha hizi nyumba ili watu waweze kuzimiliki kizazi hadi kizazi, itolewe ile pingamizi. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Mzee Kikwete alisema tunapofanya maendeleo tufanye maendeleo ya watu hawa tunapokwepa. Awamu ya 4, samahani, nimerekebisha. Mheshimiwa Kikwete, Rais wa awamu ya 4, alisema tunapofanya maendeleo tufanye maendeleo ya watu. Tunawahamisha hawa, tuwalete nani? Hawa walokuwepo ndio wapewe kipaumbele. Na sisi tumerudi, tunashukuru kamati. Kwa pamoja tuipigie makofi kamati.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil annas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na mwenye kurehemu, tumekuomba sisi waja wako, tuko sote hapa pamoja, macho yetu, nafsi zetu, kila kitu chetu kinakutazama wewe. Kwa niaba yako wewe na niaba yetu sisi waja wako, tunakuomba utughufirie mazuri yaliyopata katika hali hii ya maisha yetu. Utupe nyoyo za huruma, utupe nyoyo za imani. Tunakuomba mama yetu huyu Samia Suluhu Hassan, umweke katika hali ya utulivu, umpe nguvu na amani, na hao waliokuwa nyuma yake wamsikilize kwa umakinifu sana, wasiwe na rongorongo wala ubadhilifu mbaya. Hili swala Mwenyezi Mungu liondoe, lipeleke mbali kabisa. Muangalie mja wako huyu, mama wa watu, mama wa huruma, mama mlezi wa wana waliokuwa wakubwa na watoto, wazee na vijana. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mama huyu mpe hali, mali, utulivu na busara zako zote kutoka kwenye jamii yako ya maumbo yako ambayo uliotuumba sisi waja wako ukatuleta hapa ulimwenguni. Hakuna tegemezi ila wewe peke yako. Na yote haya sisi hatuwezi kuyapata bila ya wewe. Na yote haya hatuwezi kumpata Mama Samia Suluhu akawa na sisi bila ya wewe. Ukimpa moyo, ukimtia nafsi, yeye anageuka anakuwa na sisi, na sisi tutakuwa na yeye. Tunasema alichotutendea si kidogo, kikubwa sana sana sana. Sasa tunasema hivi, mambo yote 9 10, kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Oye!
Sivi bwana, umetupa dua nzito sana. So hizi sura ulizozisoma zinakata, laiti kama zingeangushwa juu ya jabali, jabali lingesambaratika. Mungu mwema jamani.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kemkem.